Halmashauri ya jiji la Dodoma kupitia idara ya elimu maalum imebaini jumla ya wanafunzi wapya 100 wenye mahitaji maalum kwa mwaka wa fedha 2021/22 katika mwaka wa masomo ulioanza Januari mwaka huu. Taarifa zaidi na Selemani Kodima.
Akitoa taarifa fupi ya halmashauri ya jiji la Dodoma kuhusu utekelezaji wa elimu maalum, afisa elimu maalum jiji la Dodoma Isa Kambi, wakati wa makabidhiano ya viti mwendo pamoja na baadhi ya vifaa vya shule vilivyotolewa na shule ya Feza Dodoma ikiwa ni sehemu ya utoaji kwa jamii, amesema jiji la Dodoma wamefanya ubainishaji wa watoto wenye mahitaji maalum ili kuhakikisha kundi hilo linafahamika na linapata huduma stahiki, ambapo kwa mwaka 2021 jumla ya watoto 175 waliandikishwa shuleni.
Mheshimiwa mgeni rasmi, jiji la Dodoma lilifanya ubainishaji wa watoto wenye mahitaji maalum ili kuhakikisha kundi hili linafahamika na linapata huduma stahiki mwaka 2021 na kupata jumla ya watoto 175, wavulana 85 na wasichana 90. Na mwaka 2022 jumla ya watoto 100 wamebainishwa pia 2022 na wameandikishwa shuleni.
Bi Priska Muyala ni afisa elimu msingi jiji, amesema jiji la Dodoma mpaka kufika 2022-2023 wamekuwa na wanafunzi wenye mahitaji maalum 829.
Kwa hapa Dodoma, Mheshimiwa mgeni rasmi, kama ulivyosikia, tuna wanafunzi 829 wanaopata hiyo elimu jumuishi au wanaopata elimu, wanafunzi wanaopata elimu maalum wenye mahitaji maalum.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya Dodoma Jabiri Shekimweri akizungumzia nafasi ya serikali na wadau katika kusaidia wanafunzi wenye mahitaji maalum, amesema ipo haja jamii kujitoa kwa ajili ya kundi hilo.
Kadhalika natoa rai kwa fedha, lakini pia kwa wadau wengine na wao waone umuhimu wa kusaidia katika jambo hili. Tusitoe tu michango ya kwenye harusi na kwenye chicken party, sijui kitchen party, maanake tunaanza kuzoea vibaya. Katika baadhi ya mambo Watanzania tunachangia kwa kujitoa kweli kweli, lakini katika masuala ya msingi ya kujenga mustakabali wa taifa letu, hususan kwenye elimu, tunakuwa na changamoto ya watu wachache kujitoa kutoa usaidizi huo.
Aidha, kwa upande wa mwalimu mkuu msaidizi wa shule ya Feza Dodoma Maulidi Omari amesema namna walivyoguswa na kutoa msaada wa viti mwendo kwa baadhi ya wanafunzi wenye mahitaji maalum wa shule za msingi Hombolo, Mlezi, Kisasa na Ng'ong'ona zote za jijini Dodoma.
Kwa niaba ya shule yetu na klabu yetu ya Feza Charity, tunaomba ridhaa yako leo hii tena kuwakabidhi wanafunzi hawa wawili wenye ulemavu kutoka shule ya msingi Hombolo Bwawani na wengine baadhi kutoka katika shule ya msingi Michese ambao pia wataweza kusaidiwa vifaa mbalimbali vya shuleni.
Pamoja na hayo, halmashauri ya jiji la Dodoma mpaka kufika 2023 imekuwa na jumla ya wanafunzi 829 ambao wamekuwa wakipata huduma za elimu katika shule 69, huku kati ya shule hizo 9 zikiwa na vitengo vya elimu maalum. Selemani Kodima, Dodoma TV.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.